Tubadilishe, tubadilike kwenye vichwa vyetu. Panda matunda, panda miembe ya matunda, mitunda ya maembe, panda mapapai. Tunaambiwa tuna tatizo kubwa la utapiamlo na sisi tunaongoza kwenye uzalishaji. Ajabu ya Mwenyezi Mungu ametupiga hapo. Asubuhi asubuhi, chimbala mandondo, chimbala mandondo. Haiwezekani, tunaumiza watoto, tunawaumiza watoto wetu. Wanaenda darasani hawana uwezo. Asubuhi mtoto ameamka, mpe parachichi lake, kula parachichi mwanangu, naenda shuleni. Sisi ndo tunaongoza kwa uzalishaji katika nchi hii, lakini sisi ndo tunaongoza watoto wetu kuto kupata chakula shuleni. Mnao kupata taarifa hizi? Sasa ndugu zanguni, hapo tunatenda dhambi akina mama. Maana nyasikia akina mama nyinyi ni watu wema sana, lakini asubuhi mnawafungulia watoto kama mbuzi. Akitoka tu umeshachukua chapati umekaanga. Umechukua liai lile lihumbi umekaanga. Umechukua kiazi umechoma. Mtoto yuko kule ameenda shuleni, ametoka pale saa 12 mpaka anarudi saa 12 hajapata kitu chochote. Huo sio ukatili wa kijinsia? Msikubali. Tuhamishe vyakula vile ambavyo angeweza kula. Pelekeni shuleni mtoto ale na wenzake. Sasa Lindi wana program nzuri. Nimefanya kazi kule miaka 13. Toka nitoke nina zaidi ya miaka 30. Lakini mpaka leo watoto wanakula shuleni. Mahindi wanakuja kufuata Songea. Shule zote zinapata chakula cha mchana kwa watoto wao. Sisi wenye chakula, watoto hawali. Tubadilike wazee wangu. Wale watoto sio wa mtu mwingine, wale watoto sio wa Dr. Samia. Wale watoto wa nchi hii, wa taifa hili. Jukumu la kuwalea ni la kila mmoja. Jukumu la kwanza kwenye familia. Jukumu la kwanza wapi? Hasa nyinyi akina mama wangu wazuri, mnawatelekeza watoto asubuhi. Mimi nakumbuka miaka ile nasoma, nilibahatika kusoma mimi na mimi katika shule hizi hizi. Bahati kubwa niliyoipata, nilisoma katika shule ambayo iko kwa kweli kwenye uwanjani. Lakini nilikuwa naona wale watoto wanaotoka kilomita 10, kilomita 6, wakija pale wamekuja na vifurushi. Uongo kweli? Nyi wazee wangu, si mlikuwa mnafunga vimbala vile na majani ya nani ya mgomba? Uongo kweli? Ile imeenda wapi ile? Ndio. Sasa hili jambo sio jambo jipya. Tunawaumiza watoto wetu bila sababu. Vyakula viko nyumbani. Nawaombeni. Na katika jambo ambalo nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, hili nalo mojawapo. Kaeni na kamati zetu za shule, tujue mahindi kiasi gani tupeleke shuleni pale. Tena zile kamati hazisimamiwi na walimu wetu, zinasimamiwa na kamati za wazazi. Uongo kweli? Au mtanisahisha? Uongo kweli? Ndio. Tumesema walimu waache wafundishe. Mtoto anaenda mwaka mzima nyumbani hapa. Na ndugu zanguni, hili limetuathiri. Matokeo kwenye ya jumla kwa nchi yetu, sisi ni mkoa wa mwisho. Labda kuna nani viongozi wanaweza wasiwaambie hilo, mimi nasema ukweli. Mimi kweli meya, mimi nduna. Sasa kuna wakati unaweza ukachukua vyeo vyote ili watu wako waambie ukweli ili wabadilike. Uongo kweli? Tunakosea. Elimu imeshuka mkoani Ruvuma. Sisi ndio tulikuwa na mchango mkubwa kwenye taifa hili. Leo hakuna. Ukiuliza Walimu wanafundisha, mbona watoto hawaelewi? Utapia mlo. Walimu wako bize, mtoto akifika shuleni anasinzia. Nini? Njaa. Sasa tuache kuwapitisha watoto wetu kwenye madarasa. Tunatamani watoto wetu wawe sehemu ya kuchangia taifa hili. Tusipowaandaa kielimu, athari zake tutaziona sio muda mrefu.